Mtoto ni wa kwako? Mnaweza kupanda kidogo? Hapo hapo. Mtoto ana muda gani?
Anatimiza miezi 4.
Mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Bwana wako aliyekuzalisha yuko wapi?
Sijui alipo.
Tunaanzia hapo hapo. Tunaanzia hapo hapo. Kwa sababu hata huyu bwana ambaye umekuwa naye kumekuwa na mgogoro mkubwa na ugomvi mkubwa sana. Na kabla ya yeye kuna watu wengine wanne zaidi na waona, ambao kila mmoja alikuwa na lengo la kukuharibia tu maisha. Hamna kitu cha maana ambacho kimefanyika. Mama, naongea mambo makubwa ya kinabii. Ni vizuri uko hapa uyasikie. Kwa kifupi, nyota yako imechukuliwa na imetoroshwa. Inasafiri katikati ya Kilimanjaro, Mwanza, inavuka kwenda Burundi, Rwanda na kurudi. Imetoroshwa. Nyota yako iko hivi, inakwenda hivi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya kikaonekana. Kwa hiyo sasa umeachwa tu wewe kama wewe, na unazidi sasa kuporomoka zaidi. Kwa hiyo una mpango gani na huyo mtu ambaye amekuzalisha mtoto? Usilie, Mungu atakufungua. Hapa ndio umefika mahali sahihi.
Nampenda bado. Nampenda.
Na tangu ameondoka unasema hujui?
Sijui alipo.
Umewasiliana naye?
Kila nikimpigia apokei simu, hapatikani. Apokei simu yangu. Lakini nimekuja na picha yake.
Weka picha yake hapo. Kwa hiyo unataka arudi? Nataka kauli yako. Unataka arudi. Unaitwa nani?
Naitwa Amina Hassani.
Nani?
Amina Hassani.
Amina Hassani.
Ndio.
Unataka arudi?
Ndio.
Unataka kuishi naye? Ila ujue ana mtu mwingine sasa hivi. Unataka kuishi naye ama ana mtu mwingine lakini?
Nisaidie baba.
Tatizo ni kwamba haujamshika Mungu vizuri. Hivyo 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 ulivyo hapo, akirudi yule mwanamke mwingine atakuchawia. Halafu utakuja una matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza unatakiwa umshike Yesu vizuri zaidi kama kinga.
Sawa baba.
Mama, unanisikia? Hilo la kwanza kubwa. Sasa lakini ana mtu mwingine pia.
Nisaidie baba.
Alishawahi kuambia kwamba kabla hajakuzalisha alizaa mtoto mwingine?
Hapana.
Jamani, unabii. Kwa hiyo sasa nataka kukufungua wewe kwanza. Unanisikia Amina? Unaitwa Amina?
Ndiyo.
Amina, nataka kukufungua wewe kwanza.
Ndiyo. Sawa.
Nataka kukufungua wewe kwanza. Weka mkono wako wa kulia kwenye kifua chako, mkono wa kushoto weka tumboni. Niangalie na kutamkia nguvu ya Mungu ije juu yako. Vifungo vyote ambavyo viliwekwa juu yako vianguke chini. Kuanzia tarehe ya leo nimekufungua. Na kutamkia nguvu ya Yesu Kristo iwe ulinzi juu yako, ili usiweze kukutwa na mabaya. Kuanzia leo umefunguka. Na huyu mtoto pia namtamkia nguvu ya Mungu juu yake na ulinzi mkamilifu. Simama. Sasa hatua ya kwanza, namuita aje muongee. Tayari?
Kwa hiyo namuona anakuja, anasafiri, namuona anakuja, anasafiri, anakuja. Sasa utakapomuona hivi karibuni tu utapatwa na mshtuko kiasi kwamba utamruhusu hata atake kuzaa mtoto wa pili hapo hapo. Sasa hii itakuwa ni hatari. Unatakiwa utulie kidogo. Nilichokisema mimi wafanyeje? Waongee. Kitu cha kwanza ni nini? Amina. Kitu cha kwanza ni nini? Kuongea. Sio kuanza magauni. Kitu cha kwanza ni kuongea. Baada ya kuongea mambo mengine yatakuja hapa, mtayaleta hapa kwa nabii mkuu ili niweze kuwatamkia direction, mwongozo sahihi. Mmenisikia? Haya, mmefunguka, mnaweza kurudi. Mnaweza kurudi.